Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini wote ni wazima na tunafurahia uzima na wokovu ambao Bwana ametupa bure. Leo nataka kushare na nyinyi neno la Mungu ambalo kwa kweli namshukuru Mungu kwa neema hii ya kuweza kulisoma, kulitafakari na kuweza kuja mbele yako leo kuja kushare na wewe neno hili la Mungu ambalo naamini litakubariki au utaenda kujifunza kitu kimoja au viwili katika haya ambayo Mungu amenifundisha. Na maneno ya Kiswahili kidogo, Kiswahili huwa kina ugumu kidogo, kwa hiyo kuna vitu ambavyo naweza nikapata shida kutafsiri, kwa hiyo naweza nikatumia lugha ya Kiingereza, lakini sisi kanisani theme yetu kwa mwezi huu inatoka Kolosai 1:27 ambayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo kutoka tu kwenye hiyo theme unaweza ukaona kwamba kama Kristo hayuko ndani yako hauna tumaini kabisa. Yaani ni kwamba mimi na wewe tumaini letu la utukufu ni Kristo peke yake, na lazima awe ndani yetu. Kwa hiyo somo la leo ambalo nimelipa kichwa cha Kiingereza, it even is better. It says like beholding the glory of God. Like, no, it's like beholding greater glory than Moses. Beholding the greater glory than Moses. Ambayo Kiswahili nimejaribu kuangalia neno beholding inasema ni kutazama utukufu, lakini neno la Mungu linatoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3, nitasoma mstari wa 7 mpaka wa 18, alafu nitatumia kitabu cha Exodus Kutoka sura 33 34, yani kuweza kuonyesha kusupport point ambazo nitakuwa naziweka. Ya kwanza, nini maana ya utukufu? Utukufu ni tabia ya Mungu, asili ya Mungu au uwepo wa Mungu unaoweza kuwekwa wazi au kuonekana kwa ajili ya sifa zake. Kwa hiyo kiufupi, mahali penye utukufu wa Mungu pana uwepo wa Mungu. Mahali penye utukufu wa Mungu kuna tabia za Mungu. Mahali penye utukufu wa Mungu pana nguvu ya Mungu. Lakini hivyo vyote vikiwepo, kama havileti sifa kwa Mungu, sio utukufu. Hicho ni kitu kingine, kinaweza kuwa kitu kingine chochote kile. Utukufu maana yake ni cha Mungu, yaani uwepo wake lazima ulete utukufu, yaani utukufu umrudie, sifa zimrudie yeye. Kwa kila mtu aliyeokoka ana potential ya kupokea na kuangaza utukufu wa Mungu. Kwa kiwango gani? Ndio Paul alikuwa atatuelezea kwa kiwango gani tunaweza tukaongea, na hii ni lazima iwe ndio goal yetu, kama watu wanavyojiwekea goal kwamba mwaka huu nataka nifanye hivi, nataka nijenge nyumba, nataka ni lose weight, nataka kuongeza weight. Chochote unachotaka kujiwekea kwenye maisha yako ya kiroho, goal yako iwe hiyo kwamba ninataka kuangaza utukufu wa Mungu na uongezeke kuliko nilivyokuwa jana, uongezeke kuliko nilivyokuwa juzi, niongezeke. That should be our goal. Amen. Kwa hiyo Wakorintho wa pili sura ya 3 inaanza kwa kusema mstari wa 7. Inasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Yaani kwa ufupi, Musa alifika point ambayo alikuwa anaangaza utukufu kwenye sura yake, wana wa Israeli walikuwa hawawezi kumuona, lakini Paul anasema hiyo bado huo utukufu alionyesha Musa ilikuwa katika ministry of death, it was in ministry of life. Anasema je, huduma ya roho haitazidi kuwa katika utukufu? Yaani huduma ya roho ni hii ambayo tuonao sisi, hii dispensation tulionao ni huduma ya roho. Kwa hiyo ina maana sisi tunao potential ya kuonyesha utukufu Kuu kuliko alionyesha Musa. Anasema kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, si zaidi huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Yaani ile huduma ya Musa ilikuwa na adhabu, kulikuwa na sheria ambayo ukikosa kuna adhabu pale pale, na bado aliweza kuonyesha utukufu. Ndio Paulo anauliza, je, sisi ambao huduma yetu ni ya haki, je, si ni utukufu zaidi? Umeona? Anasema maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa nina faraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi. Nasi si kama Musa alivyotia utaji wake, yani veil. Sijapenda Kiswahili hiki cha utaji, veil. Musa alikuwa anavaa veil ili wana wa Israeli wasiweze kumtazama. Anasema ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile ilivyokuwa ikabatilika, ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati isomwapo Agano la Kale utaji huo wa uso wao, yani haikufunuliwa kwamba kuondolewa katika Kristo. Okay? Kwa hiyo hiyo ndo habari ya Musa. Sasa tutaenda kuangalia kuna vitu viwili ambavyo nimeviona kwamba wakati wa Musa na wakati wetu tuna vitu ambavyo vinafanana ambavyo sisi tunaweza tukafanya kama Musa na sisi tukaonyesha huo utukufu wa Musa ukaonekana katika maisha yetu. Lakini Paul anaendelea kuandika mstari wa 17 na wa 18 kwa kusema, especially mstari wa 10 anasema kwamba sisi utukufu ambao umetayarishwa kwa ajili yetu ni mkubwa kuliko ule wa Musa. Kwa kwanza tutaenda kuangalia ni vitu gani ambavyo tukivifanya tunaweza kuwa kama Musa na vitu gani ambavyo Mungu ametupa kwa neema au tunavyo kwa neema ambavyo kwa hivyo sisi tunakuwa in a competitive advantage. Kwa Kiswahili chake sijui, lakini kwenye mambo ya biashara huwa kuna hilo neno la competitive advantage. Ni kwamba kwa mfano mimi leo nianzishe biashara au nianzishe search engine kama Google, unajua sitaenda mbali kwa sababu Google tayari ana competitive advantage, kwa sababu ni tajiri, ana hela sana, ameajiri watu ambao they are the best in the world. Kwa hiyo mimi pale nimeshaanguka, yani it's not easy. Nikifanya mchezo they can even kill me kwa sababu wako nini, wana competitive advantage. Kwa hiyo the same principle tutaenda kuzitumia kujifunza ni vitu gani ambavyo Mungu ameviweka kwetu, ili kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba sisi tuangaze zaidi ya Musa ambavyo aliangaza. Na ya kwanza tunaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 33. Tutatumia sana kitabu cha 33 na 34 cha Kutoka. Anasema hivi, naye mstari wa 11 anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni ni kijana hakutoka mle hemani. Kiufupi ni kwamba Musa alikuwa rafiki wa Mungu, na sisi Yesu alituita marafiki wake. Katika Yohana 15 na Mungu anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zetu. Kwa kama tunaanza wote at a plain level, wanasemaga wazungu plain level, tunaanza kukimbia sisi na Musa. At this point we are all the same. We are all rafiki wa Musa, wa Mungu. Na kwa vile ni rafiki wa Mungu, kama Musa alikuwa rafiki wa Mungu na akaweza kuonyesha utukufu wa Mungu, kwa hiyo na sisi tunaweza. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu alivyokuja akabadilisha mambo. Kwa nini? Hebu tuangalie Kutoka 34 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, nawe uwe tayari asubuhi na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Ili Musa aweze kukutana na rafiki yake Mungu, ili aweze kuujaza huo utukufu kwake, ilibidi apande mlima Sayuni, Sinai, sorry, mlima Sinai. Tena sio tu unapanda tu robo umefika umechoka, mpaka mwisho at the top, huko ndiko anaenda kukutana na Mungu wake. Na cha ajabu ni kwamba ukirudi kwenye maandiko kwenye sura ya 32 utaona kwamba kuna wakati Musa alipanda huko akakaa amenogewa kwa jinsi alivyokuwa rafiki wa Mungu, alinogewa huko huku chini wenzake wamekaa wakakata tamaa, wakaanza kutengeneza miungu ya kutengeneza kwa miti. Kwa hiyo urafiki na Mungu ni kitu muhimu sana. Sasa sisi advantage yetu ni nini? Advantage yetu ni kwamba Kristo yuko ndani yetu.
Ndio hiyo Wakolosai 1:27, Kristo yu ndani yetu ambaye ndio tumaini la huo utukufu. Kwa hiyo we don't have to climb a mountain. Najua kuna watu wanaendaga kwenye maombi ya milima, lakini hata wao unajua wanafanya time to time. It's not something that you have to do every day of your life to get that nani huo utukufu. Kwa hiyo bado, ndugu wapendwa, umuhimu ni kwamba lazima tuwe na njaa na kiu ya kuwa rafiki wa Mungu. Na nikitumia mifano ya kawaida tu ya duniani, kila mtu bwana ana rafiki na rafiki. Wewe umeshawahi kukutana na mtu akakwambia unamkumbuka yule rafiki yako, ukasema ah, yule nilisomaga naye. Yaani sio rafiki yako, ulisoma naye. Anaweza kuwa hata ni darasa moja, mnaweza kuwa mmekaa deski moja, lakini hakufikia ile level ya urafiki. Sasa hapa nachokizungumzia ni level ya urafiki. Kwa hiyo kila mtu kati yangu mimi na wewe na kila mmoja, bali wote tunayo potential ya kuongeza urafiki wetu, tufikie urafiki ambao ni mmoja kwa mmoja. Hata Yesu wakati alivyokuwa duniani alikuwa na wale 120, alikuwa na wale 70, alikuwa na 12, alikuwa na watatu na bado alikuwa na mmoja, yule mmoja ambaye alilala kifuani mwake wakati wa chakula cha mwisho, mpaka wenzake wanamuuliza, muulize Bwana Yesu ni nani atakaye kusaliti. Only John ndo alikuwa na uwezo wa kumuuliza Bwana Yesu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufike mahali kama hapo ambapo Yesu ni rafiki yetu, tunaweza tukalala kifuani tukauliza vitu ambavyo wengine hawawezi kuuliza kwa sababu they are not that close to him. Amen. Cha pili, lazima tukae kwenye uwepo wa Mungu, tukae kwa kutulia, kwa sababu ukiangalia katika Kutoka 34 mstari wa 28 wa Mungu linatuambia naye alikuwepo huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku siku 40 na mchana na usiku, hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagizo, hizo amri 10. Yaani Musa alienda kwenye uwepo wa Mungu kwa siku 40 usiku na mchana, akaacha kula, akaacha kunywa, akienjoy uwepo wa Mungu. Okay. Ule uwepo wa Mungu ukawa chakula chake, ikawa usingizi wake, ikawa kila kitu chake. Na sisi vile vile Bwana Yesu anatuambia katika Yohana 15, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamtazaa. Na hapa ninachokizungumzia kuzaa kwetu ambako mimi na wewe tunakuhitaji ni kuzaa matunda yanayoonekana ambayo ni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukionekana kwenye maisha yetu, watu watakuja kwa Mungu. Na ndio hii Yesu anasema kama hutakaa ndani yangu haitawezekana, na mimi nisipokaa ndani yako haitawezekana. Kwa hiyo wapendwa, na huwezi kukaa ndani ya Yesu na yeye akakaa ndani yako kama sio rafiki yako. Kwa hiyo urafiki kwanza, pili tukae tena kwa mkao wa kutulia, na tukiangalia kwamba hata huku kukaa bado sisi na Musa wote tunapenda kukaa, lakini kuna tofautiana. Sisi tuna advantage. Musa kwenye mstari wa pili wa Kutoka 34 inasema, nawe uwe tayari asubuhi na ukwei juu katika mlima wa Sinai, nawe ujihudhurishe nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Yaani Musa pale dwelling place yake ilikuwa juu ya mlima, top of the mountain. You can only imagine how many of us today tunaweza tukasema tunaweza kufanya hivyo kwa ajili ya Mungu. Mungu akatuita. Nadhani tutaenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu tutakuwa tumeshachoka. Lakini sisi tunamshukuru Bwana Yesu kwa sababu ya Yesu. Yohana 4 mstari wa 3 anasema, wa 23 anasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabudio halisi watamwabudu Roho katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Huyu ni yule mwanamke Msamaria alikuwa anamwambia Yesu, baba zetu waliabudu milimani. Yesu akamwambia mambo ya milimani mbona yalishaisha? I am here. Kwa hata sisi Bwana Yesu tunamshukuru Yesu kwamba katika zama hii, na hii ndio competitive advantage yetu ya kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya nini? Wa kumwabudu Mungu mahali popote na wakati wowote. Okay? Mungu atusaidie. Cha tatu, lazima tujitenge. Ukisoma hiyo Kutoka 34 mstari wa 3, neno la Mungu anamwambia Musa, asikwe mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu yote katika huo mlima, wala kondoo wala ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamtenga Musa na vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikamuondoa focus yake kwa Mungu. Je, sisi katika Wakorintho 2 sura ya 6 neno la Mungu linasema, wao tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Unaona, Bwana anatukaribisha tu kwenye huo utukufu wake kama tutaweza kujitenga, kama tutaweza kujitenga. God can only ask us. It is us who make that decision kwamba kweli nataka kutengeka. Kwa hiyo cha umuhimu, je, tuko tayari kutengeka? Ni sacrifice, it's not easy. Huu mwili huu hautaki. Ndio maana Paul alifika mahali akasema mwili roho radhi, mwili udhaifu. Amen. Kutengwa ni competitive advantage. Sasa tuna Yesu, sisi tunamshukuru Bwana Yesu kwa sababu Yesu alivyokuja katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, kila mtu anaupenda huo mstari, anatuambia bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Yaani Yesu akatutenga, akatuita sisi uzao mteule, akatuita sisi makuhani wa kifalme, akatuita sisi taifa takatifu. Sisi ni watu wa milki ya Mungu ambao tumeitwa ili kuzitangaza fadhili zake aliyewaita tutoke gizani kuingia katika nuru ya ajabu. Unaona kile kitu nilichosema, utukufu wa Mungu lazima ulete sifa kwa Mungu. Na ndivyo Bwana Yesu alivyokuja kwa ajili ya kututenga, kututoa kutoka gizani, tunakuja kwenye nuru. Sio ile nuru tuikalie, tu sit down to lie, tunatakiwa tutoke tuweze kuangaza. Mungu atusaidie. Na mfano mzuri ambao tunaweza tukauona kwenye Biblia wa watu ambao walitengwa ni Petro, Yakobo na Yohana. Na hiyo iliko katika Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa pili. Tunaona Bwana Yesu naye aliwachukua tena hawa watu watatu mpaka mlima mrefu faragani, ambapo hamna watu. Lazima tukubali kukaa faragani. Akageuka sura yake na mbele yao, nao wakauona utukufu wa Mungu. Wakamwona Yesu kwa namna ambayo wale wengine tisa hawa walikuwa hawamjui kwamba Yesu amewahi kuonekana. Mpaka alivyoondoka ndo walikuwa wakaruhusiwa sasa kuweza kushuhudia matendo yake makubwa. And for me, hiyo naiona ni kama ni ushuhuda. Na I pray to God kwamba mimi na wewe Mungu atakuja kutupa ushuhuda kama wa Yohana, kwa sababu Yohana wakati anaandika kitabu cha Yohana sura ya kwanza akatestify about huo ushuhuda ambao ameuona, akasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Umeona? Ne Yohana, kumbuka, alikuwa katika wale watatu waliokuwa kule mlimani, wakauona utukufu wa Mungu. Anasema hili neno lilifanyika kuwa mwili. Unajua ni mpaka mimi na wewe neno la Mungu lifanyike kuwa mwili ndipo tutauona utukufu wa Bwana. Kufanyika mwili maana yake ni kwamba lile neno linakuwa ni kitu ambacho kinashikika, ni kitu ambacho umekiona, umekisikia, unakiamini. Huhitaji mtu kukwambia, wewe mwenyewe umeona. Unaona, kwa sababu Yohana aliona akaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba Yesu anabeba utukufu ule ule wa Mungu, ndio Yesu alionao, ameona kwa macho yake. Na I pray to God kwamba mimi na wewe tutafika mahali ambapo tunauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unaweza kuonekana kwenye mambo mengi, na almost every day tunaona utukufu wa Mungu, lakini are we keen to see it? Au tunaona vitu vingine? Tutaona kwa nini mara nyingine Mungu anajionyesha katika utukufu katika maisha yetu, lakini tunashindwa kuona. Kitu cha nne, lazima tuombe. Lazima tuombe huu utukufu. Musa katika Kutoka 33 mstari wa 18 akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Sisi je, Yohana 14:14 Mungu anatuambia mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Huyu ni Bwana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ambao ndio sisi vile vile, kwamba tukiomba lolote kwa jina lake yeye yuko tayari kulifanya. Lakini nikajiuliza, kwa nini hatuoni utukufu? Ni Roho Mtakatifu akanipeleka kwenye Yakobo 1 mstari wa 3, anasema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa vitu vingi tunavyoviomba na Mungu atusaidie, tunaviomba kwa hatupati, kwa sababu tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Nilipokuwa nikitafakari sana, nikapata ufunuo mpya kabisa kuhusu hili neno, kwa sababu kwenye neno kwenye Biblia ya Kiingereza inasema for pleasure. Okay? Na ukiangalia pleasure mara nyingi ni vitu ambavyo ni vitu vya mwilini.
Yaani vitu ambavyo vinaufanya mwili ujisikie vizuri, ndio vitu ambavyo tunaviomba. Okay? Vitu sio dhambi, lakini kwa nini hatuombi sasa na mapenzi ya Mungu? Tutakuja kukuta huko mbele. Umeona? Lakini sisi mara nyingi tunaomba kutokana na vitu ambavyo tumeviona, tumevisikia, tumevishika, tuna feel. Ndio maana unakuta mtu kichwa kinauma, tumbo linauma, ndio unaomba, kwa sababu ni kitu ambacho unajisikia, ni kitu cha mwilini, si ndio? Lakini moyo ambao uko ndani yako umejaa chuki, umejaa nini, hujauombea upone, kwa sababu sio kitu unachokiona. Tunakuja tunaomba, tunaangalia news, TV, Afghanistan wameuana, sijui Israel wamefanya nini, you start praying. Lakini ungekuwa ni mtu ambaye unakaa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu angekuwa anakuonyesha mambo ambayo unayaombea kabla hayajatokea. Mengine hayatatokea, kwa hiyo ina maana hayata manifest wewe kuyaona. And that's what God wants us. Huo ndio utukufu wa Mungu, kwamba unakaa mahali you pray for things that have not manifested in the flesh. They're still in the spirit realm. That's where we need to be, because God is a spirit. Na neno la Mungu linatuambia hivi, because it's the spirit, true worshipers. You have to be a true worshiper of God to worship him in spirit and in truth. Bwana Mungu atusaidie, kwa sababu hata mimi najifunza sana. Hili neno limenifundisha sana. Amen. Kwa nini tunatakiwa tuombe kitu kama utukufu, kama Musa alivyoomba utukufu? Sababu ni mapenzi ya Mungu. Ukiangalia Zaburi 84 inasema mstari wa 11, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Unakumbuka James amezungumzia kwamba tunaomba vibaya. Hapa kwenye Zaburi 84 mstari wa 11 anakuambia kitu chema ni utukufu na neema, kuomba utukufu na neema ya Mungu. Kwa hiyo mara kwa mara, wapendwa, tujifunze kuomba vitu visivyoonekana: neema, rehema, utukufu, wokovu, baraka za rohoni, vitu ambavyo havionekani. Na nitakwambia kwa nini ni muhimu kuviona. Kwa nini kuomba utukufu ni muhimu? Hata kama hakionekani kitu cha rohoni, utukufu unakuja kwenye package, hauji wenyewe. Mungu akiuachilia utukufu wake katika maisha yako, anaachilia vitu vingi. Ni kama mtu ambaye unapokea zawadi ya box kwenye birthday yako. Ndani ya box mtu ameweka kule vitu kadhaa, vitano, sita, lakini box ni hii ni moja. Wewe hata kama hujaomba, tuseme hujaomba, mtu amekupa, lakini this is what I'm trying to say, it's coming in one box. Huo utukufu in that box. Neno la Mungu linatuambia katika Kutoka 33 mstari wa 14, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwenye hilo box kuna raha. Ukiomba utukufu wa Mungu uonekane, Mungu atakupa raha. Raha ni pumziko, kukupumzisha kwenye mambo mbalimbali uliyoyapitia katika maisha. Amen. Mstari wa 16 anasema Musa anamwambia Mungu, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Unamwona Musa alijua kwamba Bwana ukija pamoja na nyinyi sisi unatutenga na watu wote. Tunakuwa though, ule mstari niliosoma katika Second Peter 2, nani, sorry, First Peter 2 mstari wa 9 inasema kwamba we are royal priesthood, we are chosen generation. This is where you become a chosen generation. Kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu utaonekana tofauti. Watu watakuwa wanasema huyu yuko tofauti. Mahali ambapo ulitakiwa ukasirika unajikuta watu wanashangaa hujakasirika. Mahali ambapo ulitakiwa ulipize kisasi hujalipiza kisasi. Mahali ambapo ulitakiwa unune hujanuna. Ni tofauti, umetengwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu is too much for you to do any other thing apart from Mungu atukuzwe. Amen. Mstari wa 17 anasema Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema. Umeona, neema inakuja na utukufu wa Mungu. Mungu akiachilia utukufu wake kwenye maisha yake, ina maana neema nayo umepata neema, umepata kibali machoni pake. Tena Mungu anamwambia mimi nakujua jina lako. Unajua kuna watu hawajulikani na Mungu. Yaani unaweza tu kujulikana, huyu anasali, sijui nisemeje. Yaani kwa mfano ndio ile nimesema one to one relationship with God to the point Mungu anajua jina lako. Ni ile kwamba Mungu labda kama anakupa kitu, anakupa kwa sababu amekiachilia kwenye kanisa unalosali.
Ya? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaviachilia. Umeenda kanisani siku hiyo, pana uponyaji unatembea, uponyaji unatembea, kwa sababu uponyaji umeachiliwa kwenye kanisa lako unaloenda. Lakini ungekuwa hujaenda lilo kanisa, usingeupata huo uponyaji. But we need to get to the point where Mungu mwenyewe anakujua jina lako, anakujua jina lako kwa sababu ametuita kwa majina yetu. Na hii it's not a bad thing, it's a good thing kwamba Mungu hatulazimishi, yeye ametoa offer, okay? I want to have relationship with you. You come. Ndio maana nasema ukinikaribia nitakukaribia, lakini mara nyingi sisi we don't take it, hatumkaribii kama yeye anavyotaka tumkaribie. Mstari wa 19 anasema akasema nitapitisha wema wangu. Unaona? Wema unakuja na utukufu wa Mungu, wema wa Mungu. Hebu imagine tunaimbaga zile nyimbo, wema wa Mungu umenizunguka zunguka zunguka, utukufu. Omba utukufu, wema wa Mungu utakuzunguka. Anasema wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye naye mfadhili. Fadhili za Mungu, nitamrehemu yeye, rehema za Mungu zipo katika hili hiki. Ombi ni hili moja Musa aliomba, Bwana, naomba niuone utukufu wako. Kapokea hivi vyote. Ukienda sura 34 mstari wa 11, neno la Mungu anamwambia, liangalie neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori, Mkanaani, Mhiti, Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mungu atawatoa adui zako wote. Once utukufu ukishakuwa kwenye maisha yako, hakuna adui atakayesimama mbele yako. Kwanza ule utukufu wenyewe unawafanya wakimbie. Umeona? Mungu atusaidie. Cha nne, cha tano. Okay? Nilizungumzia pale kuomba utukufu. Lakini mara nyingine kwa nini tunakuwa tunaishia kuomba vitu vingine kama nani alivyozungumza Yakobo alivyosema kwamba tunaomba vitu ambavyo vinatuplease sisi, vinatupa pleasure. Unajua kwa nini hatuongozwi na Roho? Kwa hiyo sasa, ili tuweze kuomba vizuri, lazima tujazwe na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wamejazwa lakini hawaongozwi na Roho, na haiwezekani kuongozwa na Roho kama hujajazwa na Roho. But kuna mtu anaweza akachoose, yeye amejazwa tu Roho Mtakatifu basi, kamwambia Roho Mtakatifu kaa hapo, sit there, mimi natafanya ninavyotaka. Maisha yako hayatabadilika. Utaendelea kuomba vitu vya mwilini, utaendelea kuomba magari, utaendelea kuomba nyumba, utaendelea kuomba uponyaji, utaendelea kuomba na wale ambao wanaomba vitu vya rohoni wanapokea kuliko wewe, kwa sababu hazina yake haiko tu duniani, iko na mbinguni. Kwa hiyo mstari wa 17 wa Korintho wa pili mstari wa 17 na wa 18 ambapo ndo message ilipotoka, anasema basi Bwana ndiyo Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, I don't, yani Kiswahili kigumu, kwenye Kiingereza inasema but, with the face ambayo imeondolewa veil, kwa uso usiotiwa utaji, yani face isiyokuwa na veil, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Umeona hapa, bila Roho wa Mungu hamna utukufu, hamna utukufu, hamna utukufu bila Roho wa Mungu. Kwa hiyo lazima na tukubali kuongozwa, kwa sababu hapa anakwambia kwamba lazima tubadilishwe. Huwezi kubadilishwa kama hujakubali. Ni Roho ndio ambaye inatubadilisha, kwa sababu yeye ndio anayehusika na uumbaji. Roho Mtakatifu ndio kitu ambacho tunaweza tukasema ndio competitive advantage tulionayo. Ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Warumi 8 mstari wa 26 27 kwamba kadhalika ni Roho ndio anayetusaidia katika udhaifu wetu. Udhaifu wetu ndio ule Yakobo aliuzungumzia kwamba tunaomba vitu kwa sababu tumeviona, kwa sababu tumesikia, kwa sababu tuna feel, kwa sababu tumeambiwa. We are more than that. Ndio maana ujumbe wangu uko kabisa kwamba we can, yani sisi we have potential. We have potential to behold greater glory than that of Moses. Because tunaye Roho ambaye anatusaidia katika udhaifu wetu. Na neno la Mungu linatuambia sisi hatujui kuomba inavyopaswa, lakini Roho hutuombea kwa kuugua, naye anachunguza mioyo yetu na anaijua mind of God. So he will lead us to pray the will of God and the mind of God. Nyingine ni kwamba lazima tuondoe veil. Kiswahili haijakaa vizuri. Umeona? Ukisoma Kutoka 34 mstari 34 na 35 inakwambia, lakini desturi ya Musa ilikuwa akiingia mbele za Bwana kusema naye huvua hiyo Hiyo veil huivua mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa na kuwa ngozi yake uso wa Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake, tena huo alipoingia kusema naye. Kwa hiyo what happened is, tena hapa na blanketi langu, ngoja nionyeshe. Kwa hiyo Musa alipokuwa akienda kwa wana wa Israeli anaenda kama hivi, akienda kwa Mungu anaiondoa, unaona, anaongea na Mungu akiwa hivi. Sasa hebu niambie, nikiwa nimejifunika hivi, ndio veili yangu ya? Siwezi kumuona Mungu, siwezi kumuona Mungu na wala siwezi kuabsorb ile glory, kwa sababu we are called to reflect. Unajua kitu chochote kinacho reflect ule mwanga sio wa kwake, inatoa mwanga kutoka kwenye source. Kwa hiyo kwa mfano tunajua mwezi unatoa mwanga kutoka kwenye jua, kwa hiyo ina absorb, afu usiku ina reflect, eh? Na nyota vile vile, lakini mwanga ni wa jua. Kwa hiyo na sisi vile vile, sisi mwanga wetu ni Kristo Yesu. Kwa hiyo tukienda tumejifunika, hatuwezi tukaabsorb. Kwa hiyo lazima tuiondoe hiyo veil. Ukienda Wakorintho wa pili hiyo mstari wa 17 na 18 anasema basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi wote kwa uso usiotiwa utaji, yani kwa uso usiokuwa na veil, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano. Naomba usome kwa Kiingereza, Kiswahili kiko kigumu kidogo, lakini point ni kwamba tusipoondoa hiyo veil, hatutaweza kuabsorb hiyo, na lazima tuiondoe. Na veil ni nini? Veil ni kitu chochote kinachokuondoa wewe, kinachokufanya usimuone Mungu. Watu wengi hatumuoni Mungu kwa sababu ya wasiwasi, hofu, unbelief, dhambi, inaweza ikawa ni guilty, vitu vingi, lakini hivyo vitu kama tukiweza kuviondoa, Moses aliviondoa alipokuwa anaenda kwa Mungu. Lakini sisi leo, Wafilipi 4 anatuambia, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote. Mara nyingi tunajisumbua sana, tunajisumbua sana. And that's the veil. We need to take it off when we go to Christ. Anasema bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa when we go to God, we can't be worried. We cannot allow unbelief. Amen. Mungu atusaidie. Na katika hili kingine ambacho nimekiona kwenye veil hapo, ukisoma kwenye mstari wa 17 inasema Bwana ndiye Roho, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. In English inaongea vizuri kabisa kwamba ni Bwana ndio ambaye anaiondoa ile veil, na hiyo ndio competitive advantage yetu, kwamba wakati wa Musa, Musa alikuwa anatakiwa iondoe yeye mwenyewe, wakati wetu sisi ni Bwana ndio anaiondoa. Kwa hiyo lazima tukae ndani yake na yeye ndani yetu ili tuweze kuzaa matunda, ikiwa mojawapo ni kuondolewa kwa veil. Amen. Namba 6, lazima tujue mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu kama Mungu sio rafiki yetu. Hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu kama hatukai naye muda mrefu. Hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu kama hatuongozwi na Roho. Hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu kama veil yetu bado iko usoni. Lazima tuyajue mapenzi ya Mungu. Moses aliyajua mapenzi ya Mungu. Ukisoma sura ya 32 vizuri ya kitabu cha Kutoka, utaona kwamba Mungu alikuwa amechoka na wana wa Israeli kwa sababu Musa alikuwa mlimani kwa muda mrefu. Wao wakakaa wakaona Musa ashuke, wakasema yule bwana anatudanganya, hebu tuchonge nani miungu yetu. Wakachukua dhahabu wakayeyusha, wakayeyusha, wakaanza kumwabudu huyo mungu wa dhahabu ambaye wamemtengeneza kwa mikono, Mungu asiyesikia, asiyeona, asiyewajibu, asiyewajali. Umeona? Mungu ikamuudhi sana, akasema unajua hawa watu mimi nitabebana nao mpaka lini? Nataka niwaangamize wote. Sasa nadhani ingekuwa leo mimi na wewe tena, sio tu Mungu alisema hivyo, alisema hivi, nawaangamiza wote afu nakufanya wewe peke yako Musa ndio utakuwa taifa. You are going to replace them. I think for today, hii dunia tunaoishi leo, watu wengi wakipewa hiyo ofa na Mungu watasema yes, Bwana amenijibu, acha watu wote wateketee, mimi na familia yangu tubaki, because we are so selfish. And that's why I'm saying, kama sio roho wa Mungu tunakuwa very selfish people. Lakini roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani ya Musa hakuweza kumruhusu Musa Na Musa aliweza kuwaombea wale Wanaisraeli. Neno la Mungu linatuambia mpaka akabadilisha nenda kasome kitabu cha Kutoka 32, I think ni mstari wa 10 au wa 11. Akabadilisha mind ya Mungu ambayo ilikuwa ni kuwaharibu wale, akasema okay, wewe umenikumbusha. Maana Musa, unajua mtu akiwa rafiki yako, rafiki yako sana, una uwezo wa kumwambia chochote, hauwezi kumficha. Kwa hiyo ndio Musa alikuwa amefika pale kwamba Bwana wewe Mungu unataka kuharibu hawa wote, watu watasemaje kuhusu wewe? Mungu kuangalia kweli. Bwana sisi hebu tufike mahali hapa tujue mapenzi ya Mungu. Abraham naye alifanya hivyo hivyo, aliwaombea. Bwana Yesu msalabani, si aliwaombea waliomuua? Je, sisi? Je, kuna nani ametuua? Kama sijafa hapa nilipo sasa hivi, ina maana Mungu yuko upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Kwa hiyo mimi ninachotakiwa, na neno Mungu linatuambia vita si vyetu, ni vya Bwana. Kwa nini usiachie hiyo vita ukamwachia Bwana? Ukamwambia Bwana, wewe unajua adui waliosimama mbele yangu. Amen. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ukiishi na kumpendeza Mungu, Bwana atafanya adui zako wawe na amani. Tatizo hatumpendezi Mungu, ndio shida yetu ilipo. Amen. Ukisoma Wafilipi 4 mstari wa 4 nasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Tusiangalie mambo yetu, tusiangalie familia zetu, tuangalie na wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo ndani ya Kristo. Hiyo ndo nia ya Kristo. Ndio maana Kristo hata pale mpaka pale msalabani wanaumua bado anaombea msamaha. I pray to God kwamba that will be our mind. Amen. Sasa tukishafanya hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja huku, ambayo hii point ya mwisho ya kuwa na mind of God, ambayo ndo mimi nasema ni advantage yetu sasa hivi, tunaye Kristo, tunaye mfano. Yaani Yesu alitangulia mbele yetu ili tuwe mfano. Anasema follow me. Mtu anayekuambia follow me ni kwamba ameipita hiyo njia, wewe tu unafuata. Kama ni njia imeshatengenezwa. That is our competitive advantage over Moses. Umeona? Na yeye na hii sasa tukifuata hivi tutakuwa sasa tuko transformed. Kishafanya yale yote niliyokuambia huko nyuma. Nitarudia tena in summary. Tuko tayari sasa kubeba utukufu. Na huo utukufu neno la Mungu linatuambia mstari wa 18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa taji, yani uso usiokuwa na veil, tukirudisha utukufu, yani we behold the glory, kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo wa Yesu. Toka utukufu hata utukufu. Utukufu wetu unatoka utukufu. What I was yesterday should it be what I am today? How I was yesterday should not be how I am today. God is taking me from glory to glory. Kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Maana mstari wa 10, hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu utukufu uzidio sana. In English is even better kwamba the glory that was behold, Moses behold was even nothing. He say it was not, it was even nothing compared to the overwhelming glory, overwhelming glory ambayo sisi tunayo potential kuionyesha. Lakini ukisoma kwenye Kiingereza inatuambia kwamba there is a way ambayo tunatakiwa tuishi. Kwa hiyo ina maana is a lifestyle. Ndio hapa ndio my summary now. Lifestyle, lazima tuwe rafiki wa Yesu. Lazima tena rafiki, and as I said before, urafiki una grades, una levels. Let's aim for highest level we can get, which is one to one. Tuwe John, tuwe Yohana. Angalau tuwe katika wale watatu walioona utukufu wa Mungu. Mungu atusaidie. Lazima tujifunze kukaa mahali pasiri kwa utulivu. Neno la Mungu katika Zaburi 91 inasema akaae mahali pasiri. Ndo zile nani zote kule chini sasa zinashuka. Ukishajua kukaa mahali pasiri, tena sio unakaa in haste, unakaa kwa utulivu. Usikie, kuna mahali Habakuki anasema mimi napanda mahali pangu pa juu, nisikie Bwana anasema nini. Sio rahisi kukaa mahali pa utulivu kumsikia Bwana anasema nini, lakini Mungu atuwezeshe. Lazima tukubali kutengwa. Hapa ndipo pagumu. Watu wengi tunavyotengwa, tunaanza kuwatafuta watu ambao Mungu amewaondoa kwenye maisha yetu. Kubali kutengwa. Lazima waondoke kwa sababu ule utukufu is too much for them. Let them go. Lazima tujazwe na tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tusimuhuzunishe Roho. Mara nyingi tunamuhuzunisha Roho. Muhuzunisha Roho, tunashindwa kumsikia, naye anashindwa kutuongoza. Wewe ukiwa umehuzunika unamuongozaje mtu? Holy Spirit is a gentleman. He will never force you to do something you don't want to do.
But when he does, he tells you once, sauti yake inapungua, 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 mwisho msikie. Mungu atusaidie. Lazima tuondoe veil usoni na kumwangalia Bwana. Only tunapomwangalia Bwana machoni pake ndipo ambapo tunaweza tukauchukua ule utukufu, utukufu, utukufu. Lazima tubadilishwe na kuwa kama Yesu. Yesu peke yake ndio kiongozi, na yeye peke yake ndio the perfect image of God. The Bible tells us the second Adam. Unajua hata Adam alivyoumbwa alikuwa perfect image of God. We are not. Kila siku tunasemaga, oh, God has created us as his image. Yes, but this image ambayo tunajua ni roho, mwili na nafsi iko contaminated, especially kama hujampokea Yesu. Unapompokea Yesu anaanza kukufanya upya. Ndio maana tunaambiwa tufanywe upya siku hadi siku. Lengo ni kufikia ule utakatifu ambao Yesu alikuwa nayo, kufikia ule utukufu Yesu alikuwa nayo, kufikia ile perfection ya Jesus. Amen. Hapo tutakuwa tayari kupokea. Tukishafanya hivi, tukishabadilishwa tuwe kama Yesu, mbona tutang'aa? Mbona tutafanya matendo makuu ya ajabu tusiyoyajua? My prayer, and I want you to pray this prayer. Baba, nionyeshe utukufu wako ili niinuke na kuangaza. My dear friend, ngoja niishie hapo kwa leo. I pray that Mungu kwa huruma zake na rehema zake na neema yake ambayo alimuonyesha Musa atatuonyesha na sisi ili tuweze kuangaza utukufu wake popote tulipo. Nawapenda wote, Mungu awabariki. Tutaonana wakati mwingine. Usiache ku-share, ku-subscribe, ku-like na ku-comment. Amen.